Moja na ilifika bei lakini haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Tuko hapa kwa TikTok kutoka asubuhi mpaka jioni tunapigana, tunatusiana, tunaitana umbwa. Lazima ikuwe Sifuna, lazima ikuwe ni huyu, lazima ikuwe ni huyu.
Kama hao Wahindi bwana wamenikosea.
Lakini ukiangalia vile kura zinapigwa Kenya, kura sio mambo ya emotion, kura ni numbers, strategy of numbers, numbers ndio zinakuanga.
Pesa yangu ya juu sio wanafaa wanipee hata hata 5,000. Ai, na venye nimeng'ang'ana.
Uliona Ruto aliingia kwa alitembea Kenya mzima, akaweka zile 47 charters, akaingia kila mahali huko, akaingia mpaka kwa makanisa, akajua kura zinakuanga na kina mama, kina mama na mama amejificha kwa makanisa.
07 22 niwekee 25 basi. Nimpee thao mimi nibaki na 15.
Ruto hakuna kanisa hakuingia, hakuna nguo ya kanisa hakuvaa. Hata ile Legio Maria uliona kale kakengele ka Legio Maria amevaa kwa Legio Maria.
Ndugu Kariuki hakuna kitu. Eh, 29 25 5 9.
Ruto alijua kura mahali zinakuanga na watu. Sisi tuko hapa asubuhi kutoka asubuhi mpaka na ndio hizi live uzitoka, mimi uzitoka hata mwezi mzima lazima zitafanya umo na kichwa, unatusiwa hapa, sijui unaitwa hii, sijui unaitwa hii majina, sijui unaitwa hii.
Unajua kumbe yako ni different, kuna aina mbili. Unajua jana sikuwa kuna moja hiyo ya 24 na hii namba ingine.
Ule mtu ataamua kura nani atakuwa the next president. Wewe unaweza kasirika, wewe unaweza furahi, wewe unaweza mchukia, that's your business.
Unaona hii namba ingine.
Ule mtu ataamua nani atakuwa president ni one man called Rigathi Gachagua. Wewe unaweza kasirika hapo, utake vile unafanya ufanye.
Unaona hii 947 namba ni same.
Huyo jamaa ndiye ataamua.
Ni tofauti 947 260.
Kura zitakuja, kila mtu ana Rigathi Gachagua anaambia. Mimi nilikuwa assistant coach wa Ruto.
Ile unataka huyu ni 0730.
Eh, 07 32
Na nataka kuwapatia hint kwa nini tuliwashinda.
Kwa sababu jana uliponiambia mimi nikajazia tu ni hii.
Mimi niko pande yenu, nawapatia hint kwa nini tuliwashinda.
Hii ni 24,000.
Anaambia Matiang'i, wewe wacha mambo ya Jubilee.
Hii ya kawaida, hii ya masikio ine si ni ya kawaida.
Tengeneza chama yako ya Kisii, funga Kisii.
Kawaida iko aina mbili.
Anaambia Natembeya na Sifuna na nani, wewe funga Western.
Kuna kawaida ya kawaida, kuna kawaida ya 20. Ile kubwa sasa.
Anaambia Kalonzo, wewe funga Ukambani.
Ile ya 281.
Sasa naye mimi naona zinasema ni 30.
Anasema mimi nimefunga Mount Kenya na nitajaribu nipige step mbili tatu nione kama nitaingia kwa maa community.
Sasa hii ni 281 G330 G281.
Nitajaribu niingie step mbili. Anataka aangalie Kalonzo na wewe Kalonzo jitume, hizi kura zako hebu ongeza.
Namba 13.
Hebu enda Mount Kenya East mahali naona anasumbuliwa.
Umeona inaanza na namba gani?
Kalonzo is more Tharaka than Akamba.
Hiyo ilichajia tu hiyo.
Wewe enda kwa Tharaka na wewe ujaribu kwa convince.
Kumbe yako ni hii hapa.
Kalonzo pia enda kwa Kisumu, enda kwa Jaluo, waambie ulisimama na mtoto wao 15 years.
Sasa hiyo gia haitembeangi sawa. Mara moja nimeleta nimeuza mara moja.
Wewe na yeye akupatie sympathy
Ni
Hiyo
vote, ulisimama na mtoto wao.
211.
Yaani ujaribu kusanya sanya kura, ujaribu kusanya sanya
211 unaona iko ni ndogo.
Eh, ni ndogo.
kura. Hizi kura zako jaribu pandisha pandisha zikuwe kama milioni 4.
Nakaa hiyo haiharibikangi hiyo
Ndio
Ndio hiyo.
gia.
tukuje tukae chini kwa meza.
Hii ni 12.
Tukae chini kwa meza tukuje tuseme umeleta nini, umeleta hii. Nimeleta nini, nimeleta hii. Nimeleta nini, nimeleta hii. Okay, sasa wewe na wewe Sifuna tuambie Western na wewe umefunga kiasi gani?
Sample.
Wewe Sifuna, Ruto akisema achukue Oparanya amfanye deputy na amwagie pesa na helikopta, akuwe
Unaona imeingia mpaka sasa.
Imeingia.
anafanya empowerment kila weekend huko Western, anakuwa anaita kina mama huko Karen wanakuja, ataweza kukata hii namba yako.
Nilikuwa nataka niuzie 29 at least tupate pesa
Tunataka kuangalia nguvu yako.
Kwanza mimi nilikuwa naona kama pesa kidogo.
Kitu moja mnafaa mjue, Sifuna ndio ni sawa, watu wengi walimpenda. Kwanza mimi nipenda kijana sana Sifuna kabisa kabisa.
Hapana, hii nimekuambia G79.
Vile niliona akiwa parliament, vile naona ameambia Raila kwa macho yake akamwambia mzee, mimi nakuheshimu, lakini kama unatuambia tuseme one term, mimi siko kwa one term juu two term tutaanguka na hii two term, hata tukisapotiwa tutaanguka na hii two term.
Haiwezi enda kwa Hairudi. Item card. Diesel 5 footer 2 mbili, hub seal moja 29.
Watu wa Kenya wamekataa hii two term, hawataki mambo ya Ruto.
Na steering oil seal moja.
Raila akiwa hai, si ati Raila kama amekufa. Raila akiwa hai na akasema zile vitu tuliandika vitu 10, tuliandika vitu 10 abduction, tumeona Albert Kichwa amekuwa abducted, tumeona watu wakiuawa, zile pesa tulisema ziende kwa kaunti hazijafika.
Sasa kufanya Oil filter moja. Haya. Leo umekuja TVS.
So mimi sioni hata maana hii vitu tuliandika ni vitu ya upuzi.
Diesel filter set ya ID. Oil filter yote.
Na akauliza Oburu, we kama Ruto akusikia ndugu yako na vile alikuwa na nguvu, we atakusikiza nini?
Hapa ni hub seal
Sifuna amesimama na msimamo kama mwanaume, amesimama na msimamo kama mwanaume, lakini hatuwezi sahau kwamba Sifuna pia anaweza kuwa compromise because akiwa kwa ODM Raila Odinga alisema watu wa ODM pigieni, chukueni milioni 10 muimpeach Gachagua, na Sifuna hiyo V8 yake alifinya button ikainuka ikaingizwa kando, nimejaa milioni 10.
Kuna nini nataka gauge ya gearbox.
So hakuna mtu msafi kwa hii.
Kuna ring moja hapa.
Wewe bana, hapo hatuwezi kubaliana wewe.
Unajua shida yenu?
22.
Hapo hatuwezi kubaliana.
So ni uongo, ni uongo.
Hapana. Umeongea vizuri, umeongea vizuri, tumekusikiza.
We, unakuja mzuri tena unakuja unaharibu pia wewe.
Hapana, umekuja vizuri. Umekuja tu vizuri kabisa, lakini hapo my brother, hapo hatuwezi sikizana na wewe.
Hebu pea mtu mwingine. Patriot, Patriot chukua mic alafu Jenzi, alafu Simba.
Ah, hapo hatuwezi sikizana na wewe. Hapana, hiyo hatuwezi sikizana.
Patriot chukua mic.
Ile kitu mnafanya.
Jenzi, Jenzi, swali ni moja.
Oh, mimi okay, mimi.
Niko tu na only one question. Jenzi ni Patriot kidogo.
Ingine.
Unakumbuka nyinyi, sijui kama watu wanaonanga news ama watu wanakuanga tu kidogo tu God.
Simwache nimalize, alafu utaongea.
Nasema hivi, kuna wakati kuna mtu anatoka Central
Wacha nimalize dakika moja, utaongea.
Gearbox gani?
alisema hivi, kama unajua uliimpeach Rigathi Gachagua
Ya MT1
211 number 27.
210.
hawatampigia mtu kama huyo kura. Nani alisikia kitu kama hiyo?
MT1
Nani
hebu angalia hiyo
14
alisikia kitu kama hiyo?
kwa namba 224.
nimeona, shukrani.
Na ndugu yangu, umejua ubaya yenu ni moja.
Nimepata, shukrani.
Mimi nasema ubaya wa Jaluo na Waluhya ni kitu moja.
21 ring.
Jaluo anaweza kuwa na followers, lakini akifungua TikTok yake si kuongea about economy, about mtu wao, wanaongea about nani hana bibi tumpe bibi.
Kwenda ring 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 kwenda
Wanafanya patanisho kwa hizi ma platform zao. Mluhya akiingia tu hivyo pia ni hivyo.
kwenda ring.
Unaona? Ama wanaanza kugombana peke yao.
Hapo tunataka nini? Ring moja kwa hiyo nini, kwa sliding screw ya nini ya 27 23, tunataka ring yako moja.
Wakikuyu mpaka hata saa 7. Mimi hao watu ni marafiki wangu. Unapata wanaongea na lugha
Ring peke yake.
Eh, ring peke yake moja. Eh, hiyo moja. Ni hivyo.
Clear.
Nani?
Wachana na Babu Owino
Hebu Simba tunaenda,
Simba kwanza.
G60, ngoja.
hebu tuendelee, Benso
Mute Simba kwanza.
Wachana na Babu Owino G60.
tunaendelea kwa hebu
Unasema nini?
Mute mtu ya tumbo kubwa huyo, achane na mimi.
Wachana na James Orengo. Kennedy Songa Songa
Simba
Simba tu
ndio
tulia.
achane na mimi.
chairman wetu.
Msikuwe
Simba,
Simba mute,
mnakuja pia
Yes.
mute Simba, mimi nataka kuongea na
hebu unaongea
mnaanza
Songa Songa. Mimi na mtu
Yes,
kusemea watu
mkubwa
tunaenda na hii
wengine.
Kennedy
line,
Ah, no.
umeongea kama mwanaume.
tunaenda na line.
Asante.
Some of you guys
Na Babu Owino,
Nataka kuongea na
msikuwe
hata mimi nasema
Songa Songa, si
mnawasikiza.
wachana na Babu Owino.
wewe.
Wachana na Babu Owino na Orengo.
You really undermine other people.
Wachana na Babu.
You guys mwache
Nataka kuongea na Songa Songa.
Tunaenda na
kuandamana. No, Gen Z spokesman kidogo, tupeane heshima, respect.
Benso, Benso, ngoja Benso.
Wewe ngoja kwanza jisikisti.
Our issue was, ngoja kwanza.
Na Babu
Jisikisti kidogo.
Ah, mimi nataka niongee na Songa Songa Benso, just one minute.
Guys, our brothers from Luo na Nyanza. Wakati ngoja jisikizi nitakupea ujibu
One minute Songa nani Benso.
Benso, tulia kwanza, tulia
Songa Songa tafadhali. There's a reason why
Si ngoje kwanza nimalizane na Songa
Benso, acha aulizie,
I'm
ndio umeingia saa hii.
acha nani Gisigisi aulizie.
Tu Benso.
Owino na
Wachana na Babu Owino
Jisikisti,
Wewe funga mdomo yako kama
James Orengo.
na sisi wachana na
juisi ya
Sasa
Babu Owino
mbwa hii.
tumekuja
Funga mdomo yako,
na Orengo.
kugombana ama tunakuja
mimi sina shida na
Achana na Babu
kuongea?
wewe.
Owino Orengo.
Tutaangusha hii live sasa. Kama tumekuja kuongea, inafaa tuongee mmoja mmoja ama
Kennedy ongea, Kennedy.
No,
tunapiga kelele?
Na si unipatie mic.
Kennedy ongea, Kennedy ongea. Benso tulia, Benso tulia.
Si unipatie mic
Kennedy
Benso tulia,
niongee na
Jisikisti niko na mic.
Gisigisi aongee, Gisigisi
Songa Songa.
There is a reason why
aongee.
Si unipe mic.
nimeshika hiyo mic. Tafadhalini.
Benso mute
Ah, tutaangusha hii live sasa.
You see, nimekuwa Jisikisti still hata niko on your side na bado unaniinterrupt.
kwanza. Mimi nataka niongee na Songa Songa.
I'm even giving you a backup.
Okay, it's okay, but ngoja kwanza niongee na Songa.
You answer Kennedy Songa Songa.
It's okay.
Hebu ngoja kwanza Benso, acha Gisigisi aongee, mtaongea.
Yeah, I want just to say something then where you respond to Songa Songa. Nimekuwa nikiwasikia Morgan, sikiza kwanza. I've been listening your conversation.
Ah.
Mimi sitafurahia wakati my brothers from Luo Nyanza you join the life of Morgan or any person, then mnaanza ku undermine any person who is also giving their reaction to whatever that is going on. Tusitumie kifua, let us give respect each other. Just akiraise some issue or any person, anything that is going on in Linda Mwananchi, don't speak as if you know it all, ama you have power to everybody. We've been seeing challenges in Linda Mwananchi. And I can tell you, my brothers from Luo side, they have been raising very pertinent concerns. Lakini the way you guys, my brother from Luo Nyanza, you receive it, muna rebuttal the vita as if mtu anaattack mtu fulani. There are events that we Babu Owino mna protect. Like we've raised these issues, even here on platform or behind the scene, telling you that tunataka Gen spokesman. We respect you guys. I've never seen a lawyer just walking up, wanaanza kuattack Orengo bila sababu. But you've seen when tukipick up tukisema kuna shida mahali, we want you guys pia mnakaa mnasema, by the way, wait a minute. By the way, you have a nini, let's discuss in our objective. Rather than kuanza kureact ama watu wengine, ambieni my brothers wangu from Luhya that don't overreact, but you have a point. How can you handle it? Rather than nyinyi, you start hitting them. It's like you are just so defensive. There are instances, and I've even been telling you, we cannot be in Linda Mwananchi and one of the principal comes and endorses another person just because he wants full votes of Nairobi. I asked some of you, when mzai you keep on defending Babu Owino. Right now, Sifuna tukiwa na rally in Nairobi, and Sifuna wakes up na aseme, Kaguya, I'm endorsing you. We want, how will you feel? Where Songa Songa? You are the spot of Babu Owino, Gen spokesman, Simba TV. How will you feel? Definitely the way what justice wana reacting to some issues is the same guys mtafanya hivyo. So nataka msikuwe mna double speak every time is defensive. There are areas our principles wakime, hata Sifuna akimess up, you are entitled, Gen spokesman, to call him out. And when you call him out na uko na objectivity, I'll be number one seconding you. Sitaanza kudefend Sifuna just because he's my lawyer or he's my candidate that I really love most. So we need to be very mature up in this kind of thing. And me, I told you nitawaambia, I'll call a spade a spade. There are instances tumekuwa create some malice. Listen to us, resonate with us. Mahali penye tutakuwa tuna overreact, hata sisi tuta notice na nyinyi mtatuambia hapa yenyewe you overreacted, lakini we believe this how you should handle the matter. But hii kitu mnaanza tu kila saa ni kudefense, defensive. There is some other when hata tulitoka nini kule nini tukapata watu wengine, sisi tunajua sisi ndio Sifuna, watu wengine wamevalizwa shati za Orengo, wanasema Orengo the six. We raise those valid information. Some of you, including wakina Simba TV, you did not want to comment on that. How do you want the people of Mulembe Nation feel when they also wakiona wa create some malice? Guys, bwana, watu si wajinga. Let us be objective. Wakati kuna shida, Tunakaa kama one team because at the end of the day we need to remain strong, and strong, our strengths can only be built wakati we strengthen where there is what the gaps. So hii kitu mnatandika tu watu wengine when they are expressing their views, it's not good.
Thank you. Nani?
Gen Z spokesman, I respect you. Don't fall in that trap.
Benso, Benso, umeongea the exactly point,
Kaya, okay. Let us respond because we are from
Kennedy, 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 Kennedy,
na nilikuwa
Luo Nyanza.
hebu tuambie kitu. Kennedy.
nataka niambie Kennedy, si hatuna shida na Babu.
Let us respond because we are from Luo Nyanza. Let us respond because we are from Luo Nyanza.
We have no any issue with Babu Owino or James Orengo.
Please.
Ah, na simu mute huyu mtu. Nini anafunga mic sasa nimefungua mic nyingine?
What we are saying is this. Where G60 mute.
What is too much and
What we are saying is this.
Simu mute huyu naongea mama.
Morgan.
Mtaongea watu 10 ama
Mtu kama Simba TV
Benso, you have said,
G60 unasema aje?
mwanguke.
G60 kidogo tu.
Kingobi mako hapa hajaongea, ni kelele tu mnapiga.
Hebu mute kwanza huyu. Hebu mute.
Ni swali gani unataka kuuliza G60?
Simba TV bwana,
Uliza
Mute anafunga mic
mtu
swali.
ile nimepewa mic.
akiongea give him time na wewe alafu upewe time yako bwana, si kila saa unaongea.
hebu G60
I've said if get my point.
Swali G60, uliza swali.
Get my point is we don't have any issue with Babu Owino and James Orengo being in Linda Mwananchi. Unanisikia vizuri? Tuko na kina Babu Owino pale, but the way Sifuna huwa anasema we want, tunapea nafasi the next governor of Nairobi. That is the point we want Babu Owino kusema tunataka tukaribishe mheshimiwa the coming president of this Republic of Kenya akiwa kwa Linda Mwananchi. The next thing nataka niwaambie, we want those people who surrounded Sifuna watoke waende, kama ni wa Jubilee aende, kama ni wa Wiper aende. We want to see the supporters of Sifuna. Ni nani atabaki na Sifuna wakati kila mtu ataenda kwao? Tuwezi kuwa tunabeba watu kwa migongo, the end of the day tubaki na watu wawili. Tuwezi kuwa tunaka, na Babu anataka governor Nairobi. Kuna Waluya Nairobi wanapiga kura. Babu ajue venye anapiga politics. Inafaa Babu apigiwe kura na Waluya na Wakamba na those people in Nairobi town akuwe governor. Babu hataki kuwa president. So yeye ni achague ana support Kalonzo amsaidie kutafuta kura ama ana support Sifuna amsaidie kutafuta kura. Mnanipata vizuri? Babu Owino atuambie yeye ana support nani? Mimi sina shida na Babu Owino na Orengo, watu waambie wana support Sifuna ama wana support Ndindi ama wana support Kalonzo, kwa sababu the end of the day ikifika mwisho, Babu akitoka akienda kwa Kalonzo, Sifuna atabaki na nani? In case nani alikuwa jana kwa nani, kwa Ndindi Nyoro, Orengo plus na some other bloggers wajinga wenye wanafuata tumbo, si tutabaki na nani kwa nani kwa nani kwa huyu kwa Sifuna atatoa wapi MP, governors and etc. Tell me, kina Kibagendi akirudi kwa Matiang'i, Sifuna tabaki na nani? Kwa Linda Mwananchi as his own party. Mwezi chukua Sifuna mumpeleke, mwezi ngoja, mwezi chukua Sifuna hawezi toka hapa,
Jibu G60. G60, wacha nikujibu.
ongea, songa hebu ongea.
ngoja. Sifuna hawezi toka hapa aende akunyishwe vumbi 20 liter, 20 liter.
Hii time yote tulikuwa tuna support Sifuna, ati sasa hii tunaambiwa ati Natembeya is the good brother.
Unaona?
Hiyo time yote kwani Babu Owino na kina Orengo walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini?
Wacha niwaambie kitu
Tunataka
Bana,
moja guys.
tunajua
mtuheshimu pia nyinyi.
Hebu niseme kitu. Spokesperson, we watch gimoro.
Mtuheshimu pia nyinyi.
mtangoja nimalize ama mtangoja nimalize ama
Spokesman, we watch gimoro. Yamaliza.
mtangoja nimalize ama nataka tujue tuko na timu ngapi ya mashemeji katika boma yetu.
Simba, Simba,
Unaona, tusipakane uchafu nani.
Heshimu pia nyinyi. Wakati Natembeya alikuwa anapiga Sifuna juu hapa juzi hapa.
wachanga kuwa hekola bwana.
Ati sasa ndo amekuwa Mungu wenyu. Ni sawa, tupige hiyo siasa basi.
Babu ako right
Niwaambie,
Tupige hiyo siasa,
point.
wacha niseme kitu.
tutapiga hiyo siasa.
Babu si
Gen Z
G60 hebu maliza.
shida yenu mnaniataka, shida yenu mnaniataka.
spokesman, hiyo ndio kiburi tunasema si kipoa.
Wacha niwaambie kitu moja.
And I want
Unaona,
Wacha
no, Gen Z,
shida yenu
niwaambie.
Tutaombea.
kiburi sababu
mnaniataka.
Mnatengeneza maneno ama
Hiyo siasa mnataka
Gen
mnaharibu?
tutaombea.
Z, no. You cannot analyze politics.
Mnatengeneza maneno ama mnaharibu?
Mtamute niongee ama mtamute niongee?
Hamwezi analyze politics in that way trajectory, Gen Z spokesman.
Wacha tuongee. Benso ushaongea.
Because all these people are
Mtaacha niongee nimalize
Benso ushaongea.
Vile
ama ni
Mute.
Gen Z
mute mic?
tunaheshimu Sifuna, vile tunaheshimu Sifuna, muheshimu Babu Owino na James Orengo.
spokesman, let me ask you. Did you ever imagine? No. Gen Z spokesman, na kuheshimu, lakini hiyo politics yenye mnapiga si poa.
No, hiyo tu na James Orengo.
Sisi hatu,
Heshimu Babu
Yes.
You
Owino na James Orengo,
mnanisikia?
cannot come
vile
Sisi
Mheshimu Babu
tunaheshimu
kusema
Owino na
Sifuna,
hatuna shida na Babu Owino,
James Orengo.
unaanza
Please.
muheshimu Babu Owino na
hatuna shida kabisa.
Please.
kuattack
James
Gen Z
Natembeya.
Aggrey Bob
spokesperson,
Juu atia
Sisi
Orengo.
maipiga
tumeomba.
Gen Z, Gen Z,
atia maipiga Sifuna.
We,
nimekuambia for the first thing, hatuna shida na Babu Orengo.
Hata right now the wakina Gladys Wanga, they are working with Ruto. Eh?
Unaona,
Did you ever imagine
Yeah, guys,
hatuna issue,
Raila would have gone to support
what we are saying tutaheshimu Babu Owino
Benso, Benso, Benso,
nani? Ruto.
na James Orengo.
Benso,
So hii
but
Benso,
mnakuwa so petty kwanza kusema
watuambie wana support nani kama president
Benso,
Natembeya amai
wao.
Benso, Benso, we Benso,
ataka nani? Gen Z, that is not the kind of politics we should be making here.
Fanyeni hivi, patieni Obi time aongee kidogo.
Eh? No, our brothers, they are really nini, they are becoming so petty.
Hebu patia time aongee kidogo bwana. Hii ni kelele mnapiga huku kwanza mnashindwa.
Gen Z, that is not good, yeah?
Tunasikiza mtu mmoja ama ni kelele?
Why you attack, you keep on attacking Natembeya? Natembeya amekufanyia nini? If there is something that Natembeya did something wrong, tell us here, sisi tutasolve. Us, we pointed out where some of your leaders are messing up.
Allow us also to speak. Allow us to speak. Benson anaongea sana.
Lakini nyinyi
Benson unaongea sana, mute.
Simniache mimi nimalize, simniache mimi nimalize.
mnaleta vitu zingine petty petty
Nipatie Obi mic.
Kuna watu wameingia hapa wamekaa sana bila kuongea.
bwana. We will not allow these guys, yeah?
Hebu patie Obi
Babu
And we are
Ya hao wataki
Owino bana.
supporting you
Na huyo Natembeya
kuongea. Morgan,
support Sifuna kama hiyo ndio
wenyu. Huyo Natembeya
Morgan,
mnataka kunini.
wenyu ataheshimu Babu Owino.
wacha
We are going to
Huyo Natembeya
tu inject hata
Wacha
wenyu.
cross that line.
sisi.
niwaambie Gen
Tupe nafasi
Acha Obi
Gen Z
tu inject.
aongee,
Let's be
spokesman, this is
Obi
mature.
just a lady,
aongee,
Let's be mature.
a lady in the house.
mtaongea.
Let's be mature.
Simba, tulie.
Nyinyi ni wanaume tu hawa wote wakina songa songa. Simba TV attacking one woman.
Nipe nafasi niongee, hao washaongea.
Is that
Nipe nafasi
Acha Obi aongee
so good?
niongee.
Is
alafu uongee Simba.
Mimi
that how you guys handle people?
Acha acha Obi aongee alafu uongee Simba.
sijamaliza.
Bana, huyo Natembeya wenyu ataheshimu Babu Owino.
No, Gen Z mnaanza kukosea bwana.
Huyo Natembeya wenyu.
No, hamutakuja hivyo.
Gen Z, let's do a mature politics.
Kama mnaona pia sisi hatuna muscle.
Hebu mnipe niongee.
Don't go that way you guys bwana.
Tufanye vitu yenye imekomaa.
Obim,
Fanya vitu yenye imekomaa.
Don't do that.
Fanya
Nyinyi ndio umeanza hii
Msitu nini?
vitu yenye imekomaa.
kitu
Ama
Msitaki mtu
G60.
sisi hatujapiga mtu yoyote.
aniattack. Ngoja nimalize ni mute, nipeane mic.
I've not even fought Babu Owino.
hebu tulieni nani Benso, hebu
Attack Babu na
But mkianza hiyo tabia ya
tulieni bwana. Unajua nitaangusha hii live kama
Ngoja
kuanza kunini alafu
mtaki
kwanza Benso, Benso tu mute.
mnakuwa petty ati Natembeya did
Mimi nataka heshima
nitaangusha
this.
na Babu
hii live saa hii.
ibaki kuwa heshima.
bwana, hiyo tu.
Hakuna mtu kukalia
Eh?
Acha niangushe hii live.
mwingine.
Mimi siwezi ongea na watu wasikii. Eh,
Simba,
Mwache kukalia huyu msichana
Obi mchukua,
Simba,
bwana.
Obi mchukua mic.
I'll defend her.
Simba unatakanga nini?
Na mna take so tribalism trajectory.
Simba si mute. Nilikuwa nawaambia
It is very so disappointing.
aya, okay. Wacha mimi ni submit. Wacha mimi ni submit na wachane. Wacha mimi ni submit nipe nani Obi mic. Tunataka tuambiane hapa ukweli na hakuna kupakana uchafu ama kupakana mate na mtu hajaoga. Kama you support Kalonzo, support him fully, work with Kalonzo, do everything with Kalonzo. If you're supporting Matiang'i, do it with Matiang'i everything. Kama ni Riggy G, I love how Riggy G is doing his politics.
Hmm?
Hataki uchafu na hataki mchanganyiko. We are waiting for the party tutafute MCA every na supporters wa Sifuna. Mnataka tuweke hapo nginya, tuweke hapo super glue, alafu the end of the day abaki bila supporter. Hatutaki hivyo. We are bitter kwa sababu hakuna venye mtatumia kijana yetu kuuza other candidates wenye bado wanalala kwa malazi.
Fungua huko.
We will not, unapitisha mtu katikati ya mapanga, you come to endorse another person.
Ako nyuma.
Mimi siwezi kubali vitu kama hiyo.
Kibo.
Sifuna vumbi yenye alikula nini Homa Bay. Hakuna mtu ashaikula, na sidhani kama kuna mtu ataikula. We need respect. We respect Babu. He need Luhya's vote, Kamba's vote and everyone's vote in Nairobi to be a nini. So yeye ajue venye anaomba kura. You know, any hatuna shida na Babu, lakini tukae kama mandugu na madada kama anataka hivyo. Thank you nani Matika.
Gen Z spokesman, huyo mwanadada amesema kitu gani mbaya wakati nyinyi mnaanza kumwattack?
Patia Obi time aongee.
What has he said something so wrong that and he's raising a very valid concern, but you are so defensive guys.
Benso.
No, itafika mahali kama mna we will keep quiet, nyinyi mfanye vile mnaona mnataka kufanya and we also do whatever you want to do because you are mnaanza ku look so arrogant and everything.
Sasa hapa tutasikiza tu mtu mmoja na watu wako hapa wanataka kuongea.
It's very wrong.
Benso, utulie kwanza, utafikiwa pia utaongea.
Unaona? Sikiza kwanza Morgan, we are coming here to also put discipline.
Ah, mimi sipendangi hivyo. Unajua nataka tunaongea mtu mmoja mmoja, wengine hataongea pia wamaliza, alafu utarudia kuongea.
Eh? I'm just backing up what this lady she has said.
Small. Gani ile nono.
I'm asking my brothers wenye wamekuwa kimwattack.
Mm.
In that
Hebu Kingobi umeongea.
Spring yake.
submission, ni wapi huyu msichana anapiga Babu?
Kingobi,
Is
Kingobi.
Obi mchukua mic bwana.
Paka ya nje.
Tunaona hapa kwa comment section vile mnaongea.
Paka ya nje.
Tunaona hapa kwa comment section vile mnaongea.
Paka.
Na si watu sisi wajinga, sisi wajinga.
Wewe ya.
Kingobi
Mmekuwa so petty. Mimi nitawaambia ukweli. Wachana comment
Mm.
ongea, Kingobi.
section, niko hapa kwa mic. Challenge me that mnia.
Thank you guys.
Benso bwana, sukue mtu mwenye anaweza elewa. Mbona unakuanga hivi? Ah, mimi sipendangi hivi. Mtu ukiingia mahali tulia, mtu mmoja mmoja unafikiwa, unaongea, unamaliza, mwingine anapewa. Sasa mnakuja kupigana ama mnaongea? Mimi sipendangi.
Kingobi umeongea, Kingobi umeongea.
Guys, we are in politics, and let's be careful also with what we say and what we do. If a leader has actually done a mistake, and maybe you have seen as a supporter, the best way to help that person is by you calling it out. Even in a marriage, if a woman is misbehaving and you really care and you really love that woman, tell her that this is wrong. Now, there is some sentiments or some things that happen outside here na si ati zinakaa vizuri.
Baadhi ya viongozi wetu, Morgan, unaweza mute. There is some things that our leaders do. I'm in Linda Mwananchi, so rooted in Linda Mwananchi, but I can also tell you that some sentiments or some things that our leaders do are the reasons as to why tunakuanga tunapigwa kule tunaenda or we face some things where we go. If today you talk shit about Sifuna, then I feel like if you go to Western Region tomorrow, you'll have it rough. If today you talk shit about Gladys Wanga and go to Homa Bay, you'll still face the music because in as much as you might claim ya kwamba you have actually consolidated all those areas, kuna wale ambao wanamwamini huyo Gladys Wanga. What am I saying? Siasa mbaya ni maisha mabaya, na viongozi wetu ambao labda wana tabia kama hizi, kumbuka nyinyi mna bodyguards. Some of our people walipigwa Homa Bay because they don't have anywhere to run to, anybody to protect them. You heard what Natembeya said. Hata yeye ilifika wakati akatoroka. Why was he running? There is some reasons for you to ask. Wakati ilifika pia it was wale vijana wake were overpowered by the crowd and whatever that was happening. So if you put wananchi in that condition, then that's the problem. Another thing is whatever that is happening now, like what has happened in Homa Bay, how people have died. Another person died in Keumbu. There is some also reasons and sentiments and some things that these people are going to use against us. Kumbukeni, Sifuna hajaua hata mbwa, hajaua hata nzi, labda tu kanzi kwa choo, labda let's say that way. Lakini hivi vitu zikianza kuendelea, wanaenda kumpaka uchafu. From a distance, I agree with some people here. Tunahitaji kura ya kila mtu, lakini leo utajuaje Sifuna na kura? Leo utajuaje kwamba Orengo ana kura ngapi? So kila mtu sasa aanze kutafuta kura, tukutane kwa debe hapa mbele. Huyu Sifuna kama kweli anataka huo president, let him now come out and walk on his own, on his feet, na ile timu ambayo yeye mwenyewe labda ataitafuta na aanze kutafuta kura yake one by one. Kama ni hiyo mlima na apande. Hawa wakina Orengo, Babu and other people wakina Natembeya also now they should take another route. Tugonge hii in this country in different way. If leo mimi ukiniuliza Sifuna na kura ngapi, nitakwambia sijui because I don't have any criteria to use. What I'm trying to say ni watu waheshimiane na tusonge mbele pamoja. Thank you.
Mimi naweza sema kitu moja Moka, nikupe sababu at least nimekaa hapa nimekuwa nikisikiza hii maneno hapa.
Mulunda
I don't know whether it is the right time.
aongee kwanza.
Mulunda has just find me here, Benson si lazima niongee. I've been here na hatujakuja vita. I think we are now in the right topic.
Even against tunakaa
Allow me to say this.
Wewe Benso,
Allow me, Morgan.
Benso, hiyo profiling, acha mambo ya profiling. You know, hii siasa ya kifua ndio inatufikisha mahali inatufikisha. So acha kuprofile watu.
Obim, unasema aje?
Kila mtu akiongea hivi unataka kuprofile.
Obim,
That is not politics.
Obim, umemaliza kuongea? Jo, nilikuwa nimetoka nje kidogo.
Yes. Eh?
Obim amesubmit.
Keep busy.
Miane na
Acha niseme hivi na tumalize hii
Ah, sawa.
tutafute kura kwa amani,
story. King Oscar,
Yes, uko gani gani?
tutafute kura kwa amani, tusipigane opponent, tusivurugane mtu because the
Victor.
mi
people will also retaliate. The reason as why tutapigwa leo ni matamshi ya kiongozi fulani. Leo Sifuna akiongea vibaya, let me tell you, aongee vibaya kwa Rigathi, tukienda Mount Kenya tutapigwa. I think some of you noted that there was a time Sifuna used to talk shit about Oburu or maybe say some other people. Vile tulifika Kakamega, what did he say about Oparanya? Oparanya ni babangu na nitaenda kumtafutia kumuuliza kura. That is how you talk to people. Inafikanga wakati unajua you need everybody, tusipigane, tusivurugane.
If there is a time will come where Sifuna will go and have to meet Gachagua and tell him, "Gachagua, hii kura yako moja ama hii kura yako mbili na mama boys ndio nataka." So be it. But it should be a peaceful thing. Hii vitu ya kujigonga, kutisha watu, you call the press, you talk a lot of things ya na kutishana, that is the problem. That's the reason as to why tukienda kwa ground, some of us we are going through hell because of matamshi ya watu wengine. Siasa mzuri itatujenga. Even the president himself, zile vitu anaongeaga ndio zinafanya zinaleta shida.
Obi, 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 you can just say the names. I know you speak in rhetorics. I know you speak in rhetoric.
Yeah.
Rhetorics. I understand what you're saying. Acha niseme hivi. You know,
You know, Gen Z, that's why we went to school so that mnaweza interpret things.
kidogo tu, kidogo tu.
To be honest, but mimi kitu naona Gen Z.
Na sawa Benso, najua akisema there are some people who do press us, that's why we are beaten. Naelewa. Na I understand those things. I understand when he says that someone does wrong.
Yeah, kama unaelewa then that's why tunasema guys, sisi we tell you the way it is.
So that's why I'm saying this, Benso, kidogo tu. Benso, Benso, allow me to say this.
Hatutaanza
Allow me to say this. Orengo, Babu Owino and Edwin Sifuna wametoka kwa nyumba moja. Nyumba moja ambaye ni ODM. Na acha niwaambie hivi. Wakati na ukweli usemwe, na najua people might be defensive because of leaders from their community. And let me tell you, as much as we're supporting Sifuna, we also demand respect for our leaders from our region, no matter what. And I will argue my case this way. One of your leaders from your region disrespected our leader publicly in public domain. This person holds a public image, and whatever happens publicly is can affect, can bring positive or negative impact to our leader politically. And when we raise this issue, allow me to say this, Benso, tulia.
Gen Z, say the name. No, say the name.
Benso, wakati ukiongea na nyamazanga.
Don't say one of.
Benso, ukiongea mimi na nyamazanga.
Who, ni nani huyo alisema utuambie jina?
I want to say this. Unajua kuna watu nimeona hapa wanasema ya kwamba ati oh, sijui Natembeya is the shield to Edwin Sifuna.
Hakuna mtu apewi respect.
Acha niwaambie hivi.
I don't know the issue of respect.
Let me tell you this.
Where is it coming from?
Let me tell you this. Let me tell you this. Natembeya and his people must respect Edwin Sifuna. That he must respect Babu Owino and Edwin Sifuna's friendship with Babu Owino, because these people have been together for a long time. And let me tell you this.
Uongo.
And let me tell you this. Babu Owino, James Orengo wametoka kwa nyumba moja. Natembeya hajawahi kuwa kwa ODM na watu hawajawahi support Raila Amolo Odinga. Watu ambao wametoka kwa nyumba moja, nyinyi
I think Gen Z, Gen Z
Bana bana,
watu
tell us, Natembeya aliattack
wacha niseme kitu Morgan, niende mimi bana. I think I'm tired of this now.
munataka kupiga viongozi wetu, munataka kupiga viongozi wetu
Sifuna wapi na aliattack wapi Babu?
I think Morgan na yeye sema
Ah, no.
wakati
kitu bana.
Gen Z, I know you really
Nimekaa
you
hate.
hapa sana sijui kama
know how to attack Babu Owino, you know how to attack Babu Owino, you know how to attack,
I've been listening you hate Natembeya. Shida ya Natembeya iko wapi?
Hebu mtu mmoja aongee bwana.
Amefight Babu.
you know how to attack Babu Owino, you know how to attack
Si umute hawa watu.
Hebu
Babu
Si umute hawa watu.
mtu mmoja aongee.
Owino,
Patriot ulikuwa unataka kusema aje?
but one Babu Owino is attacked, you
Patriot alikuwa na mic apatie Mlunda, apatie
Mimi nataka kusema kitu na
cannot condemn.
Edith.
mkae nafasi sasa.
Patriot, chukua mic alafu apatie
Patriot
You cannot
Mlunda.
alikuwa na mic.
condemn.
Can you respect our leader? Respect even that nani
Okay,
Patie Patriot mic,
Natembeya, please.
kidogo wacha niseme kitu.
apatie Mlunda,
Wacha niseme
I've not seen anywhere that Natembeya has attacked Babu Owino or attacked anyone there.
apatie Mlunda, apatie Edith.
Okay, kidogo niseme kitu niache
Hizi ni mere propaganda.
Okay, Benso.
That's why nimeuliza huyu jamaa atuambie ni lini Natembeya aliattack Babu Owino.
uongee uongee Benso. Nitaongea na nimute. Nitaongea na nimute. Hiyo discussion haiwezi isha.
Juu ya microphone bure.
Aya, wacha wapatie
Hiyo
And it's Babu who misbehaved.
Patriot mic.
discussion haiwezi isha.
It is Babu who misbehaved and we call it out.
Benso, hiyo discussion hata ukiuliza ni vita tu haitaisha.
Jenza ameangushwa ama ameanguka mwenyewe?
Okay, Benso.
Benso, I think wacha mimi niseme kitu tu one minute sababu
Patriot, chukua mic, upatie Mlunda, apatie Edith.
okay, sijui kama ninasikika vizuri lakini tu nitasema kitu tu kidogo kuhusu Linda Mwana. I think sasa ndio mko na discussion mzuri, although inachanganywa na vitu zingine irrelevant. Now is the discussion yenye mimi nimekuwa nikipush kidogo because I think it was very important in politics. Sababu mimi najua mwanasiasa chama ni gari yake ya kuenda safari. So far I've been nimekuwa nikisema kila siku kila siku that you just push on this social media. Usikuje tu kupiga kelele. Sasa mko na discussion ya maana sana. Ndio maana wale wanachukua ripoti watachukua ripoti yenye italeta substance, lakini zingine hazitusaidiangi.
So vile mna push Sifuna apate chama yake, that is the very important thing in politics, ndio waone concern yenu. Lakini tukikaa kusemanga hapa sisi ni Sifuna one term nini, hiyo itapeleka Sifuna mbele. Inaweza kuwa ni kitu ya maana sana kushinda tukiongea, but what will take the day ni the preparation of going to the election, sababu kuenda election lazima uende na chama, na hiyo ndio tumedelay kwake up to now, tunapiga tu kelele. These people who are also kuongea mambo ya sijui Natembeya is the safest person with Sifuna so far where I stand, and that is politics. And I want to confirm on where I stand that Sifuna is safe when he is with Natembeya going forward, and that is the politics of the day. Without that, mtazunguka, mtazunguka, you will kill time on one thing. So for me, nikitoa tu maoni, sababu ni maoni, I don't have power to make any difference on that. Sifuna will have to consult Natembeya, they sit down, they come up with a solution on how they can go forward kwa hii kuchukua hii uongozi. And that is how the leadership of this country is crafted. Inaanzanga mahali, na bila kuanza hapo tutang'ang'ana bure na tutaweza kufika hapo. Ingine ningetaka niambie watu, this is my suggestion, eh. Mimi nimetoa tu maoni yangu. Nimesemanga mambo hii ya chama even huko kwangu nafunguanga, nikakaa nimengoja, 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 but naona sasa discussion ni mzuri.
Yes.
Na hii ndio discussion inafaa kukua hapa, ndio wale wanasikia at least wasikie concern yenu kama wafuasi.
Huh?
That is the important thing inafaa kuwa ikiendelea kila siku kila siku mpaka haki ipatikane. Hiyo ingine nikijaribu kusema, nitasema hivi na itakaa maybe ni kama maybe sijui siasa vizuri. Watu ya Sifuna, hata kama mnasikia nikiongea mambo ya Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro can stand in a position to defend Sifuna more than even Gachagua. That is my opinion. Na sitaki nipigwe na mtu na siniulize kwa nini.
Bwana, vitu za Ndindi Nyoro hatuko saa hii.
Ndindi Nyoro stands in a better kidogo tu. Mimi nimetoa suggestion na Morgan. Mimi sijakwambia usupport Ndindi Nyoro. Nimesema Ndindi Nyoro is in a better position ya kudefend Sifuna hata huko mbele kushinda even Riggy G. That is my opinion. So hata ukimtusi, mpe time, observe, but I know he can be for Sifuna other than maybe other people you are trusting and they may not be there for you maybe in future ama hapo mbele tukisonga kwa siasa. So unapopiga siasa pia angalianga unapiga nani na hapo mbele kama anaweza hitajika. So be careful as you do politics. Politics hainanga hasira, na wale wanaifanya huko juu hawapigani vile tunafanya hapa ndani. Sisi tunakuanga na kifua na chest na kuanza kuoverdo, but for them unaangalianga ni nani atasimama na wewe. Ujue pale tukienda kwa meza itakuwa ni kwamba tukiwa watu nane principles, wewe unasapotiwa na watu wangapi? Itakuwa na hiyo kwanza, mjadala itakuwa hapo. So don't even fight also Ndindi anaweza kuwa pale kwa ile meza na itakuwa namba yake moja ndio determinant kwa Sifuna kukua kwa ile kusimamisha hiyo bendera. So don't fight person kwa sababu ya siasa.
Ya Ndindi ni very different sana.
Enda polepole na mbele iko sawa.
Mambo ya Ndindi is very different, very
Thank you. Hiyo ni maoni yangu.
Isa.
complicated.
Isa.
Hapa Ndindi Nyoro hatuko.
Isa. Isa. Eric amesha kama. Okay. Hiyo karatasi uko nayo? Kuja na mbele. Mm. Uko na karatasi? Mm. Haya.
Hatukuwa hapa. We talk about honest talk. We talk about being honest with each other.
Nimekuta mimi mwingine nimechukua hiyo pia.
Kuna vitu zenye mtu mwenye uko tu sawa, uko very honest na wewe mwenyewe, kuna vitu huwezi acha kuongelelea.
Sasa wale kwenu nimetoa hizi zinaingia hapa ndani inaitwa mbili na hii peke yake.
Mtu akifanya kitu mbaya,
Na nini imebaki? Point.
you have to call it out.
Mm.
Acha nitoe, shika pilipili.
It's as simple as that.
Leta nisaidie.
But ukipata ya kwamba unaona kitu fulani ni wrong,
Ni ya nani?
Hiyo ni yake ile.
yet when somebody points it out, you become all defensive.
Oil ndio hii.
There is something wrong with you.
Oil ndio hiyo hapa hizo.
Si mtu mwingine, there is always something wrong with you.
Uko na hiyo kalamu?
A wrong
Pale nenda kiti hizo vitu pamoja.
Cup ndio hii kikombe.
is a wrong. When somebody makes a mistake, we call it a mistake.
0737 2
Wewe kama uko hapa tu unasikia vibaya ati kwa sababu kenye haujafurahia, then you start coming up saying, oh,
0737 2 ndio hii. 0323
Hii ni pin, eh?
tutafanya, oh,
0323 1
Ngoja
nani sijui
4
hizi ni
aheshimiwe, without calling out
4 1 0423 2.
Hii ni 06.
a mistake that has been made by
Hiyo ni 06.
Moja.
a leader.
Hii ni mbili.
Politicians ni kama tu mimi
Sawa.
Waya small mbili.
Ni kama tu wewe. They make mistakes. Just like we make mistakes here.
Mbili.
Just like we make mistakes everywhere.
Medium nne.
We make mistakes everywhere. Thank you. Kumbe uko hapa. We make mistakes everywhere.
Ongeza medium.
Ndio hii.
Every single day we make
Medium ni nne.
Sawa.
mistakes.
Tumie medium.
And when somebody points out our mistakes, we
Sawa. Na hii ni small.
Sawa, sawa, sawa.
do not become defensive.
Ilikuwa mbili ambayo.
We do not become defensive.
Naleta hii moja.
We take responsibility.
Naleta moja.
Umetuma nani?
It's called maturity.
Hapo umesema.
Nenda ulete Ilikuwa moja.
You take
Chap chap.
Haya, mti
responsibility
Leta box mzima.
nimefika hapa.
na useme, "Oh, I'm sorry, hapo I made a mistake.
Kimbo, nimefika hapa.
Blanks unachukua.
I shouldn't have done that and that." Hapa tuko na watu
Na ngoja.
Kidogo.
wenye tunafanya nao kazi everywhere, wherever wenye tuko.
Box ni